Hiyo ndoa ilikuwa chumvi na ilikuwa mwanga wa ulimwengu. Na ndio maana hata katika kila sala utaona mtu anasimama, Mungu usaidie familia zetu ziwe familia takatifu kama ya Yusufu, Maria na nani na Yesu. Na ili hali ameyeyusha watoto, amewaachilia, wameenda vile wanataka. Kimya kikia chabo sio simbaka kindisa musialo sisindi. They are never identical with the things of the light. And now the question is, kwa nini tutamke maneno kama haya? Sasa ndoa takatifu inatuhimiza ili tufanane na familia takatifu ya Yesu, Maria na Yusufu. Therefore, kila mtu afanye sehemu yake. Nina sababu kwa nini mimi sikutarajia, lakini nimefika hapa na macho ikaanguka kwa hii somo kuwa ninyi ni chumvi na ninyi ni mwanga wa ulimwengu. Ninyi ni chumvi, ninyi ni mwanga. Matthew chapter 5 verse 13 to 16. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, and we are all followers of Jesus, Simon, that you should be the salt of the earth and you should be the light of the world. And therefore, I ask Edward, you remind your son to be the salt. Kama unaona yeye ameanza kuwa kitu kingine, then you have a responsibility to make sure that Simon become the salt of the family, the salt of the community, the salt of the small Christian community, and the salt of the church. Chunguza kila kitu, and you have the duty as a good parent wa familia takatifu. It is you to protect that utakatifu wa hiyo familia. Wewe na Phyllis. Phyllis, the mic here. Yes. Sio tu kuja kusimama nyuma yake na kushika hiyo kanzu. Hii ni kanzu kama ni ya hapana. No, you have a duty to confirm and make sure that that holiness is maintained. You have a duty. Nimesema huyu ni Amina in a simple language, yeye is a pillar of the church. And you should make sure that Caroline is a pillar of the church, of the family, and of the small Christian community. Phyllis, mic here. Yes, you have a duty. You have a duty with Edward. Kama kuna siri ambayo hajaitambua, reveal it to her. And I know with that combination, and me, I'm just at the watch, because even me, I'm struggling to take care of my life, my sacramental life. You should also take care of that. So make sure that hawa wanakuwa chumvi na mwanga wa nini? Wa ulimwengu. Let your family be a light. The family wewe mwanga. Na wakiimba hapo, wakiimba mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo utuangaze. Bembe kwa bali mwanga wa Simon, mwanga wa Simon, mwanga wa Simon utuangaze. Mwanga wa Karo, mwanga wa Karo, mwanga wa Karo utuangaze. Wow. It is very important. Are we together? Yes, where you are. Where you are, if you are a light, darkness will run away. Lakini wapo mundu webitina, we ni wokhwingila lila, musoko khwingila, YouTube ya khwingila, everywhere khwingila. No. No. Lazima hiyo furaha, amani, nzuri itoke na uwe kielelezo bora katika jamii. So mimi nawatakia kila la heri. Ninyi kuweni the pillars of the church, Kristo anayabariki sana matendo hayo, na kwa sakramenti hii ya kipekee anawaneemesha na kuwaimarisha hawa aliyokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Simon,
Father.
Caroline,
Ndiyo Father.
je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndio Father.
Ndiyo Father.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana, kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndio Father.
Ndiyo, tuko tayari.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio Father.
Ndiyo, tuko tayari.
Basi kwa kuwa mmekusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono yenu ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Mkono wa kuume. Shikana. Simon,
Ndio Father.
unampokea Caroline
Nampokea Father.
awe mke wako,
Ndio Father.
tena waahidi kuwa mwaminifu kwake
Ndio Father.
katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndio Father. Ndio Father. Ndio Father.
Makofi kwake. Caroline,
Ndiyo Father.
unampokea Simon awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo Father. Ndiyo Father. Ndiyo Father. Ndiyo Father. Ndiyo Father. Ndiyo Father.
Ukubaliano wenu huo ulioonyesha mbele ya kanisa, Bwana aukaribishe, Bwana aukubidishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyeunganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu.
Amina.
Caroline,
Pokea pete hii
pokea pete hii
iwe ishara
iwe ishara
ya mapendo yangu
ya mapendo yangu
na uaminifu wangu
na uaminifu wangu kwako.
kwako. Kwa jina la Baba
Kwa jina la Baba
na la Mwana
na Mwana
na la Roho Mtakatifu.
na Roho Mtakatifu.
Mwenzangu Simon,
Mwenzangu Simon,
pokea pete hii
pokea pete hii
iwe ishara
iwe ishara
ya mapendo yangu
ya mapendo yangu
na uaminifu wangu
na uaminifu wangu kwako.
kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Very good. Sasa hao wamekuwa mwili, wamekuwa sakramenti, wamekuwa sakramenti. Sasa waangalie huku. Huwa naona hii mkia mnavalisha huko. Tunataka kuvalisha hivi. Haya, tusimame kwa sala. Ndugu zangu, tuwaombee Simon na Caroline waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. Ee Baba uliye asili ya kila ubaba, uwape Simon na Caroline neema yako, wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo alivyopendana na kanisa lake. Twakuomba wavumiliane na kusameheana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. Twakuomba wawalee watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo, wawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. Twakuomba nyumba yao iwe kanisa ndogo, familia yao iwe msingi kwa taifa. Twakuomba. Ee Mungu, uwasaidie Simon na Caroline watumie daima neema ya sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja. Waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Haya, tani muangalie huko. Sawa. Haya, mtu wa sinema kwa picha. Kwaya, weka wimbo.
Fumbo la imani: Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu Mataka Kajima na wakilero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ndugu wapenzi, tumwombe kwa unyenyekevu Bwana awamiminie kwa wingi baraka ya neema yake watumishi wake hawa Simon na Caroline waliofunga ndoa katika Kristo, nao aliounganisha kwa agano takatifu, na kwa njia ya sakramenti ya mwili na damu ya Kristo awafanye kuwa moyo mmoja katika mapendo. Ee Mungu uliyeumba vitu vyote kwa enzi yako kuu, bila kutumia kitu, na kisha kupanga yote na kumuumba mtu kwa mfano wako, ukamfanya mwanamke awe msaidizi wa mwanamume asiyetengana naye, ili wasiwe tena wawili ila mwili mmoja. Na umefundisha ya kwamba uliopenda kuyafanya mmoja hayapaswi kutenganishwa kamwe. Ee Mungu uliyependa kutia katika maagano ya ndoa ishara ya sakramenti ya umoja kati ya Kristo na kanisa, umeweka wakfu kifungo cha umoja wa mume na mke kwa fumbo kubwa hilo. Ee Mungu uliyeagiza kwamba mwanamke aambatane na mume, ukawajalia tangu mwanzo ushirika huo ambao wala kwa adhabu ya dhambi ya asili wala kwa hukumu ya gharika kuu haukufutiliwa mbali. Uwatazame kwa wema watumishi wako hawa waliofunga ndoa, Simon na Caroline, wanaotazamia kuimarishwa kwa baraka yako. Upeleke juu yao neema ya Roho Mtakatifu, kusudi njia ya upendo uliomimina ndani yao wadumishe uaminifu kati ya maagano yao ya ndoa. Neema ya upendo na amani ikae kati ya binti yako huyu Caroline, daima wafuate wanawake watakatifu waliosifika katika maandiko matakatifu. Moyo wa Simon uwe na imani naye, amtambue kuwa mwenzi na mrithi mwenzake wa neema ya uzima, amupe heshima ipasavyo, ampende daima kama Kristo alivyolipenda kanisa lake. Na sasa, ee Bwana, tunakuomba hawa watumishi wako Simon na Caroline wadumu imara katika imani na amri zako, wakae unyumba, waungane kwa tabia yao njema, Injili watie nguvu, wamshuhudie vyema Kristo kwa watu wote, wawe na baraka ya kuzaa, wawe wazazi waliokomaa katika fadhila. Wote wawili wajaliwe kuona watoto wa watoto wao, na baada ya kufikia uzee wanaotamani, mwisho waufikie uzima wenye heri na ufalme wa mbinguni.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yetu sisi tulioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini
Sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu ipone.
mwili na damu ya Yesu Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Amina. Yesu Kristo Mwokozi wangu, nasadiki uko kweli katika altari hapa. Nasadiki kwamba nitapewa sasa hivi mwili wako na damu yako pamoja na roho yako na umungu wako. Nasadiki kwani ndiwe mwenyewe uliyetueleza. Ee Mungu wangu, umesema kwamba watu waliokutumainia hawatadanganyika kwako. Basi nimekutumainia kwamba utatimiza maagano ulioagana nasi kuwa ni kuutoa mwili wako duniani hapa, tutapata kufika kwako mbinguni na kukuona milele.
Dawa.
Mungu Mwenyezi, Baba wetu, tunakushukuru kwa ajili wewe ni mkuu sana katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya hii siku ambayo wewe ulipanga na ukaiandaa na tukakuita na umeonekana kati yetu. Ona Baba, umetujalia tumefika hapa. Kipindi ambacho kimebaki tunakielekeza mikononi mwako, kuwa pamoja nasi, tuwezeshe, utujalie kukamilisha sherehe hii kwa njia ya kukutukuza wewe. Zaidi sana tunaomba amani mahali hapa. Kwa njia ya Kristo tunaomba tukiamini. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante Mama Bishop. Nilikuwa nafikiria unawaambia kwamba Mungu naomba wazae mapacha hiyo kesho, kwa sababu tumekuja kwa harusi. Asante kwa baraka zako. Ni wakati wa maongezi, ni wakati wa kushukuru wale wote ambao wamekuja. Tafadhali, imefika saa 9 na singelipenda tuweze kukaa hapo kwa muda mrefu. Bwana harusi tabira sababu bana nafsa. Ndio kubeka sana bakolasi. Tena bacheita mwabona Bishop Hamals ani bacha bukhwana bonge khoita nanokhala nokholasi. Tukiwe wepesi zaidi na ufupi kwenye maongezi wetu. Naomba omulukulu nenye omulukulu mala echanano mala khuongoze khubalukulu bandi baliyo, wachache waongee, wengine wajitambulishe. Mtatusaidia sana. Asante.
Asante. Nafikia maongezi ni kidogo. Mimi kwanza naitwa Ndombi. Huyu David Mayende ndiye anakuanga mwenyekiti wa ukoo wa Valukulu. Ndio sababu Master of Ceremony amesema Valukulu wakuje, ikawa ya kwamba bwana mwenyekiti enda huko mbele, na zaidi kazi yangu inakuanga rahisi. Ningependa
Balukulu musangale, bageni basangale. Asante.
mfurahi kidogo, mfurahi kidogo, mfurahi kidogo. Asante, karibu karibu.
Asante DJ, asante.
Haya, asante.
Asante.
Sasa nitape mic. Natumai ukichukua hii mic unaweza ukanifanyia kazi mzuri.
Nabone balukulu bakali mukhecha ta balangana khumala bakhwamala. Narebakho balukulu besisani isenda khano. Besisani isenda khano.
Nono manyitsa mubulangi muli ni balukulu ta.
Omulanga ta, lakini khwalangila khuli Balukulu, obele omusecha wase Omulukulu, obele mulamwa wase Omulukulu.
Babolenge chikholo babandi sebamanyile ta. Wabone.
Nowamiakho sa wa Boniface Wanjala Mukenya namwe Bukenya namwe Saenyi oli Omulukulu. Omulukulu nakamiakho ewenywe ebukhocha aboli Omulukulu. Yani bosi balanga Simon bali aya namwe mukhwasi namwe mulamwa bali Balukulu. Aya. Ono khulanjila khubakhulu, eh? Sawa. Khulanjila khubakhulu, ewe kano otangasiakho besisani nowunjusie.
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele, amina.
Halo,
Halo.
hao wamependana mpaka hata hawasikilizi ni nani wanaongea, lakini tutakuwa kifupi ili tuwaache mfanye namna gani. Hata sio tutawaacha, tuwapeleke nyumbani haraka.
Mfanye hivyo.
Alafu kazi yako imenipatia kazi ngumu kabisa, kwa sababu wale ambao wako mbele hapa kila mmoja anafikiria yeye ndiye mkubwa, lakini wamesema sasa mimi ndio mkubwa na mtatii masharti. Kwa majina naitwa Chris Mang'oli, by law and all other as it pertains to relationship. Huyu ndio nilijishindia kutoka Evalukulu, and I'm very proud. Can you clap for me that I'm very proud? Na kwa sababu yeye ndiye anataka ku... By the way, kabla sijaongea, mkiangalia, hebu angalia huko nyuma. Huko nyumba. There are very many ladies, eh? And there are very few men. So, I'm inviting others to come so that we cement the laws.
Through me, through me, through me. I'll help you.
Okay, thank you. So, tutaanza na unasema
Nesi nabona khupelekha appetite nabone khayita maridadi. Ese masina bananga Kilea Mabonga, alundi bali Mabonga wakubwa. Balo mundu bali Mabonga karibu kidogo. Thank you. She cooks me.
thank you very much. I don't know if there are some people who will be left out. Those ones who through huyu Mulukulu, they are now the products. Wako hapa kweli? Bali ana kweli? Hebu simama kama mko hapa. Bali. Simama. Yes. Those are now the products. You need to know them. Bali ni. Alafu nemali ilisiata. Wazite muda. You remember when we were at home?
Sara aliwai. Aya, Jackie hapo. Kilea kuja. Imelda kuja.
Sibamanyane ta.
Msifu Yesu Kristo. Msifu tena. Ese bali Jefix Majuma wo wasikembwabwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kulu.
Jina naitwa Jane Nekoyo Wanjala. I'm the first born daughter of Boniface Wanjala. Hello Simon and Mulamwa Karo. I love you very much. God may bless you. Amen.
Orio, thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Jacqueline Wafula. Sendeni.
Tumsifu Yesu Kristo. Aha, hello. Najua mmechoka. What about 20? My sister-in-law Karo. Si mwenye. Ni hivyo sasa, tusonge mbele. Kwa jina naitwa Claire Mabonga, the sixth child of Mr. and Mrs. Regina the late. Barikiwe.
Thank you.
Muriena namukhesha kimilembe kya Karo Simwenyi wa Mai. What about 20? That is our nickname to him, our sweet brother and our sweet sister-in-law. Kwa majina naitwa Imelda Wanjala. Bawanonda bangi nyira maina ndisebaliota. Samusimako.
Orio. Asante.
Hello, hello. Tumsifu Yesu Kristu. Daima na milele. Kwa majina naitwa Brigid Wanjala. Nese niyo mwene Lirambo, mai wa Boniface Wanjala. Simon nende Mulamwa, Mungu awabariki.
Asante. Amen.
Tumsifu Yesu. Amasina bandanga bali Elizabeth Waswa, Mulamwa nende ango yase mwateka ekasi indayi. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Mama Simoni, my sister Karo, thank you very much. Congratulations. I'm the next victim.
Next victim. Asante.
God is good and all that. Naitwa Sylvia Naswa. Na Simweyo Mai. Nende
On behalf of Michael Nganga, anakwambia sema jina.
Stefan Otieno Omondi.
From the UK, mjukuu wa Michael Nganga akiwa ni mjukuu wa Boniface Wanjala by extension. Very good. Nenda kaa chini.
Asante.
Ese bandanga bali Chrisandus Mayende Mang'oli niye bamulanga bali Margaret Machuma na Machanja okhwa Wanjala. Nono mulamwa wase nende Simoni. Simoni keka namulela namusomia. Alikakopa kumufano lakini namuchalenjile ndi kakopa kimifano kyosi lakini mulala. Mbule mbule kanga nisye sembula ta. Lakini nono nga mwikhale muryo khwasangalile khwabarerere mufamily ye bakristo kirasmi. Ne yaya Karo khwakhurerere mubalukulu official soruramo ng'o. Simon somutimania ng'o. Siku wa sita harusi wasinyola. Nono mube nende kumufano kumulayi, mulinde babana, mwikesye jirani bosi kimima kimilayi, muli bakristo sayi muli nga bayakha, mala khubone bulayi bwene obwo. Nawatakia kila laheri katika maisha yenu.
Ne Simon Mulamwa basabila akhoshe kamalayi muloya. Asante.
Asante.
Onesimus ni youth leader katika sehemu ya Namirama, anawakilisha vijana.
Asante.
Sasa timu yenye nataka kuita hapa, national officials wako wawili pamoja na mzee baba mzazi Boniface. Ningeomba mkuje tu watu watatu, tuharakishe na tumalize. Karibu.
Papa wa Simon, asante.
Sadia is our national secretary.
Ese bali Joseph Wanjala Satia khwama Kimilili. Boniface ali cousin, lakini nekhwima abandu babolanga bali khufwanana khane babeyanga busa. Nono Papa Simon, umefanya jambo mzuri. Maikaro Simon nakhubuta Oyukhila busa khwitikiyi mala efwe khwiche khukhukaye. Asante.
Bise bino nenya khuwelesya papa omusasi omusakhulu Boniface anyala wabakho nende lilala kwa ajili ya maisha ya watoto wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Bila kumaliza wakati, bananga bali Boniface Wanjala.
Tafadhali njoo DJ. Familia ya bwana harusi, ni wakati wa zawadi. Familia ya bwana harusi. DJ. Wazazi wa bwana harusi tafadhali njoo. Wazazi wa bwana harusi.
Ano mkatu minihalenda juzi wa Webuye International. Unapanga chupa
Familia ya bwana harusi tafadhali. Familia ya bwana harusi, wakati ni wenu. Familia ya bwana harusi, wakati ni wenu, tafadhali njoo. Haja kuja kienyeji. Asante familia ya bwana harusi. Familia ya bwana harusi, wakati ni wenu. Bali tusherehekee pamoja. Familia ya bwana harusi. Asante, asante, asante. Familia ya bwana harusi, wakati ni wenu. Furahia shemeji wenyu, furahia ndugu yenu. DJ, DJ. Asante, asante. Familia ya bwana harusi, familia ya bwana harusi, huu ni upendo ambao uko nao kwa bwana harusi. Asante familia, asante Balukulu. Mungu ni mwema. Asante Balukulu, asante Balukulu, asante Balukulu, asante.
Makaribisho kwa shemeji yenu. Asante. Mungu ambariki. Mungu amtunze. Na Mungu amuongoze. Asante Balukulu. Asante Balukulu. Balukulu. Asante. Ndio. Asante Balukulu. Asante. Balukulu, asante. Asante kwa upendo wenu. Nashukuru kwa upendo wenu. Asante. Asante Balukulu. Mungu ni mwema. Asante Balukulu. Asante. Mungu ambariki. Mungu amuongoze. Asante. Asante Balukulu. Asante Balukulu. Balukulu, thank you. Asante. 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 DJ, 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 DJ. Ha, Balukulu. Mukoko aliano afana nenda sindu.
Aya, khukhwama ebuleyi mubona omundu abele ano muleyi salomaloma kata busia ta, kabolele ali mukhwasi wewe beche nende omukhaye wewe babili on condition ewefwe engo khubukule sisyayo bali embusi. Asante.
Asante. Orio mukoko. Aba Balukulu bekhoya. Nono babangachi is a challenge. Balomanga bali a big challenge. Yakhutakhoba nayo. Mukhwasi nuno kenya nabone bangachi ano bosi. Abapangile line. DJ, tunaita ndugu. Sikia nikwambie DJ. Tunaita ndugu wa dada. Tutafutie kitu kizuri ambacho ndugu wa dada watacheza nacho. DJ, babangachi anamlanjira waye muchawaye, lakini sawa.
Chukulia hiyo zawadi nzuri, tatumia kwa promo.
DJ.
Dennis,
Obutukie mwana wefwe babangachi. Obutukie mukhana wefwe. Babangachi bana barere omutokoli abone mutokoli icha. Obutukie mukhana wefwe. Asante. Ulakikisa paka tupange laini ya babangachi.
Mutigiya mutigiya mukhamulekha ta. Yeah. Alimo sindu omwana yuno, alimo sindu inywe, omwana wenywe alimo sindu, mwana wawanyekese ngenda mbabolera, omukiya bise ngenda mbabolera, omwami yuno alimo sindu, mwabone nibyo alikakhola, alera maendeleo, chibarabara mwachibone, bona bachukhera
Babangachi mwana nyali musindu. Asante. Asante babangachi. Babangachi.
bombekhela bandu chinju,
Aye.
bang'wa kamechi bona barera sitima.
Asante. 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 Orio. Asante Bangachi. Asante. Baba Mugongo. Babangachi. Asante. Ocho. Asante. Upendo peke yao. Babangachi. Asante. Babangachi, thank you. Asante. Tupe funguo DJ, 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 DJ. Asante. Sasa tunataka ufunguo ya gari. Si gari mmetupa? Tupa funguo ya gari, achilia. DJ achilia. DJ weka tena lwanye. Tena lwanye. Asante Bangachi, asante. DJ, DJ, DJ. Asante. DJ, asante. Mtakatifu Angela. DJ. Mtakatifu Angela. Mtakatifu Angela, marafiki wote ambao wamekuja, friends, marafiki wa bibi na bwana harusi. Mtakatifu Angela, DJ, marafiki pia wafuate. Mtakatifu Angela, asante. Mtakatifu Angela, na marafiki pia mfuate. Marafiki wanasema ni kaunti ya Bungoma, Maliki location. Asante. Asante St. Angela.
Asante DJ, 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 DJ. Mtakatifu Martha. DJ, Mtakatifu Martha, DJ. Asante. Mtakatifu Martha Marita. Mtakatifu Marita, asante. Asante Mtakatifu Martha. Asante. Asante. Asante Mtakatifu Martha. Asante. DJ, DJ. County Government of Bungoma. County Government of Bungoma na Maliki Vocation. Kama mko tafadhali njoo kwa pamoja kwa mpigo. County ya Bungoma na Maliki Vocation, tafadhali kama mko. Naona manyunyu ya mvua tafadhali. County Government of Bungoma, Maliki Vocation. Asante. Ningelipenda kuona mtu wa cake, mtu ambaye atakata cake, tafadhali njoo kwenye maongezi hapa, mtu wa cake. Asante. Kaunti ya Bungoma na Maliki, tukuje kwa mpigo. Asante, asante. County admins, asante. County admins, asante. Admins, county admins, asante. Thank you, thank you. County government. Nari, wanaofanya kazi na Karo, karibu sana. Natambua kuwepo kwa coordinator Nari, tafadhali tunakutambua. Asante. Nari, County Government of Bungoma, asante. Tujivunie mwenzetu, tufurahie mwenzetu. Asante. Nari, asante. Nari, asante. Mwana wa Mary. DJ, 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 DJ. Neno moja tu madam, neno moja before mpeane zawadi. Neno moja tu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana. Siku hii tuna furaha tele kwa ajili ya dada yetu Karo na mume wake. Tunashukuru Mungu kwa opportunity hii. Tuko hapa teams kadhaa, wale ambao wanatoka different wards, 20 wards, muinue tu mkono. Wale ambao wanatoka kwa county, muinue mkono. Asanteni sana. Tunampenda Karo na tunaomba Mungu awabariki na waongoze na wapee mahitaji yenu yote. Na tunaomba pia awapee fruit ambayo tutaona baada ya harusi.
Bas, hapo sasa. Wale watu wote walishindwa kusema wewe ukanena. Asante DJ. DJ. Asante Nari. Mungu awabariki. Mungu amuongoze. Ni urafiki ambao mko nao. Tunashukuru Mungu. Asante Nari. Mungu amuongoze na Mungu ambariki.
Asante Nari. Mfanyikazi wa Karo, tunashukuru sana. Mungu ambariki, Mungu amuongoze. Asante Nari. Mko huru kupiga picha na mwenzenu. Tunashukuru sana. Asante. Nani anafuata? Tuone, tunasikia hapo watu wakisema next victim. Next victim nani kwa Nari? Asante, naomba tuketi. Waterman, nimekupea very short. Mbona nataka kutoa?
Tunakupongeza. Ilikuwa mapenzi ya Mungu ya kwamba siku ya leo iweze kufanana jinsi ilivyo. Simon, asante. Nimeshtuka baba, sikujua ya kwamba huyu ni kijana yako. Nimewahi kaa kwa nyumba yako, hata nimewahi lalia kwako, na kumbe Mungu alikuwa amepanga ya kwamba niweze kufanya hii kazi. Nakumbuka wakati tulikuwa na jirani yetu Mwalimu Kennedy, kama mtu alilalia kwa nyumba yako ni mimi. Na sasa Mungu alipanga ya kwamba niweze kuona kijana yako siku ya leo akioa. Karo, umeona washemeji wamekuwa ngapi? Wamekuwa wengi, si ndio? Na Simon, umeona watu kutoka kwa mama wamekuwa wachache, wamekuwa wengi. Na nataka tu niwaambie ya kwamba tayari umeongelesha, sitaki niende sana, mambo ya chakula ni haraka haraka, si ndio wenzangu? Nataka tu niwahimize ya kwamba siku ya leo mmekuja mbele ya Mwenyezi Mungu, kumaanisha ya kwamba mambo yenu mtakuwa mnafanya hadharani. Na wale wote ambao wameongea walikuwa wanasema ya kwamba kuwa na familia mzuri mnaanza ama mnamtambua Mwenyezi Mungu. Karo wale bakulizio musakulu inota akati bengo. Na akabona familia wameleta, nimeona esongo se yakabao. Ekasi esongo kawula sina. Kama kwa kura kimechi kechichupa rure musakulu wo noluweli. Kechichupa le kaba mukulu be nani babira khungira bakule. Lakini we maiso mulayi ouna kamechi asubuhi warera kamechi wachuka musongo. Ama isima khulanga murio. Okhalinda kamechi katumbukha tawe. Chukha musongo enju ebe safi bakhwesiyeywe. Vyakhulya byo wache khutekha mapema mbone chikhwao lekhana nende chikasi kukuka nende bindu bindi. Na vyakhulya kumayika mala biye ili mzee wako aweze kufurahia chakula. Na nani analeta chakula? Na anuleta vyakhulya? Saru musakhulu kharere. Nono khamurefwire kate khileta inamaanisha wewe ndio unaleta chakula. Make sure you provide for this lady. Tunataka aendelee kumetameta vile anametameta siku ya leo. Na Karo tunataka tukikutana na huyu mzee utakutana kanisani asende kwa kumsipu huko. Yaani longi ni abere mu mwaka kucha kwa kola kumwezi kwa karana bakarere kando kwa sababu takumemulisha vizuri. So nyuma yenu naomba msimame tafadhali. Nyuma yenu tumeandaliwa chakula, na hii chakula vile mnaona yenyewe inapendeza. Chakula yenyewe inapendeza na inafurahisha. Hiyo haimaanishi ya kwamba maisha yenu yataendelea kumetameta hivi. Mjue ya kwamba vile mliambiwa kanisani na vile watu wengine wamewahimiza, mjue ya kwamba maisha itakuwa matamu na saa zingine itakuwa na uchungu. Kwa hayo yote, kwa sababu ya kanisa na yote ambayo mmesikia kanisani, muweze kuvumilia. Umeona vizuri? Wakati mmepata, shukuru Mwenyezi Mungu. Wakati mmekosa pia, ambia Mungu asante kwa sababu siku nyingine atawajalia chakula.
Mkiangalia hivi mnaona ya kwamba juu ina metameta, lakini hapa ndani sitaki kuenda ndani niwaelezee juu ya viungo, lakini tukitoa juu ile ambayo imewekwa juu, utaona ya kwamba ndani pia kuna utamu. Nataka maisha yenu mkae kwa uvumilivu, maisha yenu yawe ya furaha, maisha yenu yawe na utamu, na mkaribishe wageni kutoka pande zote. Baba, naomba ya kwamba vile hii chakula imeandaliwa siku ya leo mbele ya umati, inamaanisha ya kwamba kila siku wakati mama anaandaa chakula mnakaa pamoja kwa meza na mnaanza na nini? Mnaanza na sala. Sasa mama asiombe akule alafu baba ukuje baadaye, utakuwa umeharibu hesabu. Tujue tu ya kwamba kila kitu wafanyia pamoja na watoto wetu wataiga mfano mzuri. Wa Simon najua mzee ni mzee wa heshima. Caro najua wazee, nimekutana na wazee hapa pia nikashangaa kwa sababu wote tunajuana, ni watu wa heshima. Nataka familia ile heshima kutoka kwa familia tuendelee kuiweka. Leo tumekuwa na marafiki wengi, tusije tukaibisha hawa marafiki ambao tumeona siku ya leo. Tumeelewana vizuri? So bila kupoteza muda, kwa sababu watu wamechoka, wanataka kwenda nyumbani, naomba tu ya kwamba leo yule ambaye ataomba kwa ajili ya chakula atakuwa msimamizi, yule ambaye amesimamia Caro afunze mtoto wake ya kwamba kila siku utakuwa unaanza na nini? Na sala. Si ni kweli? Tunataka tuone yeye akishaomba tutaweza kushiriki chakula kwa pamoja. Asante.
Tuiname. Mungu wa amani, Mungu wa upendo, tunakuja kwa ajili ya baraka yako mbele ya Caro na Simon. Tumeandaa keki mbele yako ambayo ni baraka na adhimisho ya upendo kati ya Caro na Simon. Baba, tunaomba ikue kama kipaji cha upendo na kiwe chakula kinachodumu ya amani maishani mwako. Baba, tunaomba hii keki iwe ya asili maalumu katika uwiano na umoja wa ndoa ya kina Caro. Tunaamini kwamba Baba, yote yatakayotendeka ni katika jina safi la Yesu tunaomba. Amen.
Asante. Asante. Gatu kwanza na ishara ya msalaba, lakini asante, nashukuru tumepata maombi. Na nataka watakata keki. Baada ya kukata keki tutaona vile Caro ataandalia mzee wake, na baadaye tuone vile mzee pia atakuwa analisha bibi yake, kwa sababu yeye atakuwa anapika chakula na yeye anaangalia mzee, yeye anameza mate na mzee anakula chakula, wote watakuwa wanashiriki chakula, si ni kweli? Bwana DJ, tafadhali tupate wimbo wanapokata keki. Sasa tunaomba mchongee mbele. Wote kisu.
Washangilie.
Ishara tu ya kitu. Yes, endelea.
Mchezo wa maneno hakuna kucheza na miguu, bali mchezo wa
Jamani, joka bana.